Bana, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi. Tunafahamu kuhusiana na wananchi Young Africans ambao wanaendelea kufanya mazoezi ili kuwakabili MC Alger siku ya Jumamosi. Lakini sasa taarifa nyingine ni MC Alger wenyewe wamefanya mazoezi yao ya kwanza baada ya kutua nchini Tanzania, wakijiwinda kuwakabili Yanga siku ya Jumamosi na angalau kupata alama yoyote ili waweze kufuzu hatua ya robo fainali, kwa maana wao wanahitaji sare tu, lakini kwa upande wa Young Africans wao wanajipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na sio kitu kingine. Furaha kwa wananchi ni kurejea kwa Max Nzengeli ambaye katika mchezo huo itakuwa ni chaguo la kocha tu. Kama atamwanzisha basi itakuwa ni neema, lakini kama hatomwanzisha litakuwa ni swala la kiufundi na pengine kutegemeana na afya yake kiujumla. Azizi Andambwile pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanarejea kwenye kikosi cha Yanga katika mchezo wa Jumamosi ambao utapigwa pale Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 10 za jioni. Mambo ni mazito kweli kweli, ndicho kitu ambacho kinatarajiwa kwenda kufanyika. Usajili mpya wa Young Africans ambao umetangazwa usiku wa kuamkia leo, Jonathan Ikangalombo ambaye ametambulishwa ni Mkongo huyu, hatatumika kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na kwamba alishawahi kutumika kwenye hatua za awali akiwa na AS Vita kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League. Sasa hawezi kutumika tena katika michuano hiyo kwa mujibu wa kanuni za CAF, lakini tayari ameshaungana na kikosi cha Yanga na leo kimefanya mazoezi kwenye dimba la Benjamin Mkapa yakiwa ni mazoezi ya mwisho. Tafahamu kikanuni, kesho MC Alger ndio ambao wanatakiwa wafanyie mazoezi kwenye dimba hilo. Kwa hiyo leo Yanga wao wameenda kuhakikisha kwamba wanafanya jambo kabla ya wakati ama kabla ya mechi yenyewe kwa uzuri kweli kweli, si ndio? Mambo yako hivyo upande wa maandalizi kwa upande wa Yanga ili kukabiliana na MC Alger, lakini MC Alger pia namna ambavyo wanajipanga ili kukabiliana na wananchi yes, katika mchezo huo kwa uzuri kweli kweli, si ndio? Tuachane na story hiyo ya Young Africans.